Tumerudi kipindi Daladala na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema upinzani wa klabu zetu hapa nchini. Je, unaendelea mpaka klabu za nchi za nje?
Safi sana. Bibi, hii ni mada ya kimichezo kidogo na tunataka kuangalia na kupima Watanzania waonaje hili swala. Je, upinzani ambao mimi na bibi tunao, bibi ni Simba, mimi ni Yanga, uendelee mpaka klabu za nje zinapokuja kututembelea? Inakuja Zamalek kutoka Misri. Je, mimi mchezaji wa Simba, mpenzi wa Simba, ya Simba hiyo ni yako. Mimi mchezaji wa Yanga, wapi?
Simba hiyo unaipenda mpaka damu yako Simba.
Mimi mchezaji wa Yanga nisishangilie Simba kwa sababu inacheza na Zamalek, kwa sababu ndio imekuwa ikitokea watu tunaenda uwanjani akicheza Simba na timu ya klabu ya nje, Watanzania tushangilii, tunaishangilia timu ya nje. Je, uzalendo uwepo kitaifa hata kama klabu ya nje, au ukereketwa wa timu wetu uendelee hata kama tunacheza nje, tusiwashangilie hawa Simba tusiowapenda?
Mtu wa timu hii kushangilia timu nyingine ya nje anakuwa yani ni
Katika klabu lakini
katika klabu ya nje, naona anakuwa halindi heshima ya utaifa wake kwanza.
kuna swala gani la utaifa hapo? Tunaongea kiklabu hapo, sio
Alafu kimichezo.
Sawa, kama alivyosema dadangu, achana na taifa limekuja kucheza au na klabu ipo ndani ya taifa fulani, lakini ile tayari ni nchi nyingine, unaona.
klabu.
Kwa hiyo pale pia wale wanavyokuja kule kama klabu wanakuja kupeperusha bendera ya nchi yao, unaona. Sasa wewe unachokifanya unaungana na wale. Nafikiria pale taifa nani, Simba au Yanga, unaona, au timu nyingine inapocheza na timu fulani ya nje, ni at least klabu nyingine ya nje, at least timu nyingine ziungane na timu ile, hata tu kusapoti kwa mawazo.
Au timu zingine za klabu ya nje. Kwa hiyo hata kama jana tumetoka
Hata kama mpinzani wangu jana tumetoka kucheza mechi afu kanifunga tena nimshangilie?
Yani utaifa ubaki kama utaifa, unaona, uzalendo ubaki kama uzalendo.
Mimi sikubali bwana.
Katika michezo, yani kama mipira hasa zaidi tukiongelea kwamba Tanzania hatuna elimu ya mpira, hivyo tumeiga nchi zilizokuwa zimeendelea hasa katika mpira. Kwa hivyo Tanzania hata mtu anaposema mpira hajui kwamba mpira ni nini, hivyo inakuwa inambidi yule mtu yuko katika mtazamo wa kushangilia kitu, hajui pia anashangilia kitu gani na kina faida au kina madhara. Hivyo mtu anaweza akawa ameingia katika mkumbo tu wa kuweza kufanya kitu kama hicho, yani kushangilia, lakini hata ukimuuliza wewe unashangilia nini, anakuwa yeye hawezi kujua.
Sawa. Sasa katika mada yetu unaonaje?
Sasa ile nzuri au sio nzuri?
Katika mada yetu swali letu ni kwamba timu klabu zetu za ndani zinapocheza na klabu za nje, klabu pinzani zilizoko nchini zishangilie, zishangilie?
Klabu ambazo ziko nchini kwetu sisi na sisi tunacheza na nchi nyingine, yani Tanzania inacheza na nchi zingine kama za Ulaya au vipi? Au klabu
Sio Tanzania, klabu za Tanzania.
Klabu za Tanzania.
zina na Arsenal.
Simba inacheza na Arsenal na Yanga, washangilie washangilie?
Kiufupi ni kwamba hizi timu zenyewe yani kama zinacheza, Yanga wanacheza na Arsenal au Simba anacheza na Arsenal, lazima yule mpinzani wake atakuwa amempa support yule Arsenal,
Hey.
Kwa hiyo unaona mpe support.
lazima ampe support.
Mimi shabiki wa Yanga, siwezi nikaishabikia Simba hata siku moja,
Nashukuru, najua wewe
Sasa umesikia alipokuambia lakini
hata siku moja, kwa sababu nitakapothubutu kutoka kuishabikia Simba, maanake nimekwisha hama Yanga. Na ndio maana hawa Liverpool Uingereza kule, Liverpool hawaikubali Manchester kwa sababu imefuta rekodi yao ya kuwa vijogoo wa Uingereza. Kwa hiyo lazima wao ni maadui yao. Kwa hiyo siku yoyote Manchester ipo uwanjani, Liverpool ni kumwombea afungwe tu Manchester.
hata kama sana Barcelona.
Hata acheze na nani.
na kwa
Arsenal mwenyewe alimpokea nani Barcelona akamfunga Manchester goli 3-1 katika fainali ya UEFA.
sasa nakuuliza swali wewe, siku yoyote na wakati yote klabu itoke nje ije icheze na Simba, wewe utaishangilia Simba?
Siwezi nikaishabikia Simba, lazima niishabikie Yanga ili nionyeshe kwamba mimi ni mzalendo wa Yanga, na nikiishabikia Simba, Simba ikishinda, heshima ya Yanga imeshuka.
Sasa inapungua.
Asante mama, unasemaje hapo kulia?
Sitashabikia upinzani, nitashabikia ya huko inao.
Unaona watu wanaeleza ukweli.
Ashabiki Yanga.
Dada
Mimi kwa mimi kama Yanga, haiwezekani
wewe Yanga kula tano dadangu. That's it.
haiwezekani Simba imeshinda alafu mimi nishabikie.
Hata kama wanacheza na Wagiriki.
Hata kama anacheza na Ugiriki siwezi kushabikia Simba wakati Yanga yetu haijacheza.
Unashabikia Wagiriki sasa.
Kwa kama Simba ikicheza na Ugiriki nitashabikia Simba kwa sababu kama amecheza huku kwetu nitashabikia huku, na mpirani kama ukiwa naenda nitaenda. Lakini haiwezekani kama Ugiriki wameshinda alafu mimi niwashabikia Ugiriki.
Kwa hiyo wewe utabaki na utaifa zaidi.
Nitabaki na taifa.
Huyu bado hajawa mwanachama mzuri huyu.
Brother,
Kama ulivyosema kusema kwamba awali kusema kwamba mimi labda Yanga afu inacheza Simba, si ndivyo? Kwa mimi itabidi niipe support Simba kwa shangilia ili waweze kuleta nini?
Matunda katika Tanzania yetu. Siwezi nikamshabikia yule mpita njia ambaye kiasi kwamba tu anakuja hapa na kuondoka, sababu mimi nakushabikia ili ulete matunda hapa Tanzania.
Haya, sasa kwa Tanzania hapa tunafanya hivi.
Ni wachache.
Ustadhi, unaendaga kwenye mechi, hali ikoje katika hili swala tunaongea? Wanashangiliaga wengi hivi, tuna upendo hatuna? Kwa experience yako katika hizi mechi zetu mbili tatu, kwa mfano ya Yanga na Zamalek ilikuwaje?
Yanga na Zamalek, mashabiki wa Simba walikuwa wakiishabikia Zamalek na mashabiki wa Yanga tukawa tukiishabikia Yanga. Na pia Yanga tuliishabikia nini ile timu ya Kongo,
Kongo hiyo.
tulishabikia ile timu Mazembe, TP Mazembe, tulishabikia Mazembe wakati inacheza na Simba, ili Simba afungwe atoke, si tuendelee kuwa na furaha, kwa sababu Simba angeshinda Yanga tunaonekana hatuna thamani, anajulikana Simba.
Harambee au Mazembe, sorry, yeah. TP Mazembe. Huwa mistari ya Nash MC inatuelimisha na kutuburudisha. Hebu tusikie rap ya Nash MC alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise.
Dala Dala Show ni kipindi cha uhakika, kupitia mistari watu wanaelimika, wanaburudika, wanatoa maoni mpaka wanaridhika. Ijumaa ya leo tunasema na uzalendo, haswa ndani ya soka watu wamekosa upendo, ukiacha Simba na Yanga kutoshabikiana, hadi timu ya taifa uwanjani tunaikana kwenye mechi za ndani na za kimataifa. Watu wanavaa jezi za timu pinzani, wanadhani hiyo ni sifa, eti wanasema ya mambo tangu zamani na hayawezi kwisha, hata kama hamtaki kubadilika. Uzalendo ni asili, ili huwezi kubisha. Onesha upendo kwenye timu za nyumbani, usilete upinzani.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumemsikia na kuflow na Nash MC, sasa mada inaendelea.
Naomba Watanzania wawe na uzalendo
Kuliko uklabu.
kuliko klabu, kwa sababu itatokea siku uwanjani pale zinaweza zikatokea vurugu. Sasa kama timu ya nje, je, Yanga au Simba itaenda kuwasaidia timu ile ya nje kuwapiga Watanzania wenzao? Kwa ni at least wafanye nini?
Swali zuri.
Yaani hata kama inauma, lakini kwa siku hiyo wajaribu. Najua watakuwa wanaumia moyoni hata hao Yanga au Simba akifungwa sasa. Lakini ni at least wajali utaifa, kwa sababu utaifa ni bora zaidi kuliko klabu.
Nawaambia waendelee kushangilia timu zao, sio za wenzao. Yaani tuseme timu za nyumbani za taifa letu.
Timu za nyumbani za taifa letu.
Upinzani wa soka uendelee kubaki ili kuleta changamoto, kwa sababu mchezaji wa Yanga anapokuwa anacheza na Zamalek, Yanga inapocheza na Zamalek, shabiki wa Simba akiizomea Yanga ni dalili kwamba anawapa hamasa pia wachezaji wa Yanga wafanye vizuri ili kuondokana na ile aibu wanayoipata kutoka kwa mashabiki wa wapinzani wao. Kwa hivyo ushabiki uendelee kubaki, kama ni Yanga fia katika Yanga, kama ni Simba fia katika Simba. Simba akicheza na yoyote, shabiki wa Yanga huyu ni adui yako Simba. Sisi Yanga akicheza na yoyote, shabiki wa Simba, Yanga ni adui yako.
Mmesikia maoni ya Watanzania wakiongea juu ya hili swala la kimichezo zaidi, ikiwa ni siku ambayo tunaongea mada laini kidogo ya kimichezo kusaidia kuchangamsha na kuelimisha Watanzania kwa njia hii. Wengi wamesema kwamba utaifa uwepo kuliko uklabu. Sisi wengine wakereketwa, niko bado katikati, sijui twende wapi. Kwa hiyo ni swala gumu kidogo. Bibi,
Ni kweli kabisa, Watanzania wengine wamesema tuwe na uzalendo wa Tanzania kushabikia timu za hapa nyumbani, lakini kuna baadhi ya Watanzania wamesema bwana, uklabu ubaki pale pale.
klabu
Kama wewe Simba unacheza na timu yoyote, Yanga lazima ishabikie timu hiyo.
kereketwa.
Kama ni wewe Yanga unacheza na timu yoyote, Simba lazima ishabikie. Heshima ibaki pale pale.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala na maoni yako ni muhimu kwako. Hebu tuandikie email kwenye email address unayoona hapo chini, utuambie kitu gani muhimu kwako, tukifanyie research, tukipange na tukilete kwa Tanzania. Na pia tuko kwenye Facebook, utu add uwe rafiki yetu, uone harakati hizi, uone picha, uone clips, ututafute na utufollow kwenye Twitter na pia kwenye YouTube uangalie vipindi vyetu. Kwa leo tumemaliza na hii Daladala.
Kina mama ndani ya daladala dala dala.
Dala dala nana mokaise. Tulia juu ya kitongeza so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.